Ni nchi kubwa, lakini kwenye mchezo wa soka huko nyuma. Wanajaribu jinsi ya kuinua mchezo wao, unaona. Ndio
Pia kwa kuwaleta na wachezaji ambao wana majina makubwa pia wanafahamika.
maana miaka ya nyuma alijaribu kumchukua mtu kama David Villa baada ya kumaliza kari yake akiwa na Atletico pamoja na nani Barcelona, alienda wakaja akamchukua mtu kama Frank Lampard baada ya kuondoka na nini Chelsea, akaenda Man City kwa mkopo, lakini akampeleka wapi?
Mm. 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 Chelsea. Mm.
Kwa nadhani wanajaribu kuleta ligi yao iwe kubwa kama kwa China pia kwa nakifanya kwa miaka iliyopita, kina Oscar, kina Demba Ba, unaona.
Kina Oscar Ighalo. Eh.
Kwa nadhani Messi hakuna anachodaiwa, na ukiangalia Inter Miami ilikuwa inakadiriwa kuna mashabiki milioni 1.
Mm.
Ndio Marekani ina raia wengi, ni nchi kubwa duniani, lakini kutokana na udogo wa timu hiyo ilikuwa inakadiriwa kwamba na mashabiki wangapi?
Yeah, of course.
Milioni 1.
Mm.
Lakini kwa ukiangalia takwimu jinsi wataalamu wenyewe watakuwa wanavyosema kwamba baada tu kutangaza kwamba Messi anaweza kaenda wapi, sio anaweza kandipa ataenda baada ya msimu kumalizika, msimu tayari mashabiki wameongezeka mara tano zaidi ya wale kwa kipindi kifupi tu, ndani ya siku 2 wamefikia mashabiki milioni tano pointi tano maana kama mara tano.
Mm. Mm. Zaidi ya yale ya awali.
Kwa nadhani licha ya kwamba Messi atawafaidisha Wamarekani kutokana na kutangaza ligi yao, pia itapata wafuasi wengi ambao wataanza kuiangalia ligi hiyo pamoja na madili mengi ya matangazo.
Mm.
Nadhani ni kitu kikubwa kwa Messi kama kuweka heshima, sio kuja tu mara moja akacheza Amerika Kusini utotoni, akaenda Ulaya akiwa mkubwa, kwa nani alikuwa mdogo akiwa mcheza sifa yake ya ukubwa na mchezo wa Ulaya na kumalizia wapi Amerika Kaskazini.
Mm.
Sio lazima afuate wanachofuata wenzake Warabuni, ameamua kuwa tofauti, na hiyo ndio tabia ya Messi, kwa ni mtu wa tofauti.
Amerika Kaskazini. Mm. Mm. Kwa tuseme Messi